Swala la ujasiriamali, masomo ya ujasiriamali yalivyoanza kuingia nchini, washabiki wa kwanza walikuwa ni wanawake. Kwa wanawake wengi wako kwenye ujasiriamali na wanawake wengi ndio masikini. Inapokuja dini mpya nchini, watu wa kwanza kuvamia dini hiyo na kuipokea kwa mikono miwili ni wanawake, sio wanaume. Kwa nini? Kwamba wanawake nyie ndio mnakwenda na upepo tu bila akili, au nyie ni wepesi sana wa kushawishika? Sijui. Lakini mimi ninachojua, ujasiriamali ni uwezo wa kuona matatizo yanayokuzunguka na kuyabadilisha matatizo hayo kuwa fedha. Ni hivyo tu. Ukiona tatizo unalibadilisha kuwa nini? Fedha. Huo ndio ujasiriamali. Wanawake wengi wakiona matatizo wanalia, wakiona matatizo wanakimbia. Kuna kijana wangu mmoja nilikuwa namfundisha chuo kikuu miaka iliyopita, akaniambia, mwalimu, mimi sina shida na pesa hapa chuo, na pesa tu ya kutosha, silili kama wanafunzi wengine. Nikamwambia kwa nini? Akasema nafanya ujasiriamali wa majeneza. Kwa nauza majeneza, baada ya vipindi mimi nakwenda kuuza majeneza. Akaniambia naomba siku moja uje unitembelee kwenye majeneza yangu. Nikaenda kumtembelea, nikakuta anauza jeneza moja mpaka shilingi 600,000. Na ananiambia jeneza hili gharama yake kulitengeneza, mbao, misumari, ufundi, kila kitu halizidi 200,000, lakini anapata faida 400,000. Kwa hiyo kwenye majeneza aliona nini? Fursa. Ni wanawake wangapi wanatengeneza majeneza? Wanawake wangapi? Wanawake wangapi wakiona jeneza watakuwa imara zaidi ya kulia? Hiyo ndio inasababisha wanawake wengi waendelee kuwa nini? Maskini. Hasa cha kushangaza, walio kwenye ujasiriamali wengi ni wanawake na ndio maskini. Kwa nini? Hawana ujasiri ule wa kuona tatizo na kulibadilisha kuwa nini? Kuwa fursa. Matokeo yake ni nini sasa? Wanawake wengi wanafanya ujasiriamali lakini wamebaki pale pale. Wengi hapa mna biashara nyingi tu, lakini hampigi hatua. Zaidi mna madeni mengi, hata kurudi nyumbani unaona shida. Kuna mtu anadaiwa soko zima linamfahamu kwa kukopa na kutokulipa. Na sio kwamba hawezi kulipa, hawana uwezo wa kulipa. Anachukua mikopo, unakuta mwanamke ana mikopo zaidi ya 10. Kwa hiyo kulipa mkopo, anachukua mkopo sehemu nyingine, analipa sehemu nyingine. Kwa unakuta wanaishi kwa shida. Sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika tangu wanawake walipoingia kwenye ujasiriamali. Kwa sababu waliingia kwenye ujasiriamali hawakuelewa ujasiriamali ni nini. Huwa lazima wanawake wabaki kama maharage. Maharage yakipikwa yanaitwa maharage, yakiwa shambani yanaitwa maharage, wakati wa kula yakioza yanaitwa maharage, hayabadiliki. Tofauti na mchele, ukiwa shambani unaitwa nini? Mpunga. Ukiiva unaitwa nini? Ukikobolewa unaitwa nini? Walau unabadilika badilika, lakini maharage hayabadiliki. Yakiwa shambani yanaitwa nini? Ukiyavuna, ukiyapika na mkianza kula hayabadiliki. Kwa hiyo wanafananisha wanawake na ujasiriamali wetu. Kuna wanawake wako kwenye ujasiriamali zaidi ya miaka 10. Sana wanaongeza matatizo juu ya matatizo, matatizo juu ya matatizo. Na siku zote wanasema kuona fursa ni nini? Ni akili. Yaani kuona mvua imenyesha ukaona fursa ya mazao kukomaa ni akili. Mjinga mvua ikinyesha anaona tope, anaona baridi, anaona kara. Mjinga akiona takataka anaona magonjwa, anaona hatari, anaona shida. Sasa ujasiriamali sio hivyo. Kila palipo na changamoto lazima uwe na uwezo wa kuona nini? Fursa, na kuona fursa ni akili. Kuna watu hapa mmeajiriwa. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Unaweza kukuta akaunti haisomi kitu na unapata mshahara mzuri.
Leo nikikurupua nasema sasa leo kama hauna 200,000 hautoki mtu na kuchinja. Wangapi watachinjwa hapa? Wote daraja la wapi? Kwa haijalishi una elimu kiasi gani, umesoma kiasi gani, ni bosi kiasi gani, kama hauna vyanzo vitano vya mapato, wewe ni maskini kama maskini wengine. Kwa unahitaji juhudi binafsi kutoka kwenye huo maskini wala uingie kwenye daraja la ngapi? La pili. Wale wanaopenda kusoma falsafa, kuna somo linaitwa chakras. Chakras limegawa mwili wa binadamu katika sehemu kama tano. Nitaeleza tu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Kwenye kiuno hapa. Hapa ndio kwenye kiuno, si ndio? Kushuka chini, hiyo ndio sehemu ya kwanza. Watu hawajaona kiuno kinaanzia hapa. Hapa kushuka chini ndio sehemu ya kwanza. Alafu sehemu ya pili kuanzia hapa kwenye kiuno juu kupanda juu mpaka hapa tumboni. Na sehemu ya tatu mpaka hapa, na nyingine zinaendelea na kwenda. Kwa akasema hii eneo ya chini hapa inahusika na nini? Inahusika na uzazi, inahusika na mapenzi, inahusika na kupendwa na kuachwa, ndio eneo ya chini. Sasa akasema 70% ya akili za binadamu zinaelekezwa wapi? Kuanzia hapa kwenye kiuno kushuka chini. Na anatumia nguvu nyingi sana. Kwa ndio maana hata tukikaa stori zetu kama sio za kuachana ni za kupendwa sana. Huyu dada amehongwa, huyu dada amependwa, huyu dada nimemzimia. Ndio story yani. Mimi na mademu 7, mimi na wanaume 9. Dada mmoja anasema wanaume wake akihesabu basi sipafeo 2 zinajaa. Kwa story ni nini? Ni kuanzia hapa kushuka chini. Kwa akili, 70% ya akili yetu inawaza nini? Mapenzi, ngono na kadhalika, kuzaa na kutokuzaa. Sasa hizi ukienda kijijini wanakuuliza, wewe una watoto sasa hizi? Ninaye mmoja. Haya, mmoja tu. Ongeza ongeza. Unaongeza, watakula nini? Watavaa nini? Kwa tunawaza sana nini? Mapenzi. Alafu eneo la pili ni kuanzia hapa kuja juu. Linahusika na chakula, tumbo. 20% ya akili zetu zimeelekezwa kwenye nini? Kwenye chakula. Tumebaki na asilimia ngapi ya akili? 10. 10 sasa inaishia hapa kifuani. Sasa zile 90% zimekwenda kwenye mapenzi na nini? Na chakula. Ndio maana kuna mtu hapa ukimnyima chakula yuko tayari kukuua.